Leo ujumbe wangu kwa watu wa Mungu na kwa taifa langu la Tanzania utaanza kwa kuelezea kwa ufupi maisha ya Marekani kwa kile ambacho nimejifunza kwa miezi hii minne ambayo nimekaa huku. Lakini pia nitaleta ujumbe ambao ndani yake kutakuwa na ushuhuda wa kweli ambao tutajifunza kupitia huo. Nianze kwa kusema hivi. Kwa kweli nimejifunza mengi kupitia maisha ya huku. Tangu nimekuja kwa miezi minne sijawahi kublashi viatu vyangu, maana hakuna vumbi. Barabara za lami mpaka mlangoni. Lakini pia mfano familia mojawapo ambayo iliwahi kunipokea hapo Marekani nilipokuja, wana gari tatu. Na gari mojawapo walinunua dola 120,000. Ambapo nilikuwa naangalia mtandaoni, ukisema uinunue kwa Tanzania inagharimu kama milioni 440 mpaka milioni 500. Hapa nilipo kuna mabinti wanasoma wako shule na mmojawapo ana gari. Lakini pia hauoni kama wanafanya kazi ngumu sana. Yaani ni kazi tu za kawaida lakini wana hela. Nini kinachotokea? Ni kwa sababu serikali inatafuta namna ya kuboresha maisha. Mfano, kama ambavyo wanakuja labda Tanzania, wanaweka mkataba wa gesi. Sisi tunashangilia tumeingia mkataba na Marekani, gesi watachimba kwa miaka fulani, wametupa hela fulani. Wao wanachimba, wanaileta nchini kwao, wanaisupply kwa bei ndogo ili wananchi waweze kukidhi mahitaji kwa bei nafuu. Unakuta nyumba muda wote wanatumia umeme, lakini still wana afford maisha. Kwa hiyo serikali inatafuta namna gani ya kurahisisha maisha. Unaona, mfano huku chakula ni ghali sana kwa sababu hawalimi kivile. Unakuta chips ambazo tunazinunua 2500 huko, huku ni kama 25,000 ya Tanzania. Lakini kwa nini wana afford? Ni kwa sababu pesa hawaipati kwa ugumu kiasi hicho. Lakini pia ukiangalia, maanake kumbe hata tu taifa la Tanzania tukisema kwamba tunawekeza kwenye kilimo, maanake stili mnaweza mkauza mazao kwa bei ya juu na bado wananchi wakulima wakawa na maisha mazuri. Lakini pia badala mfano ya kuuza rasilimali kama mfano gesi, madini, kumbe manake badala ya kuwauzia na baadaye wanaturudishia kama product, ni heri ambapo mmewekeza viwanda, hata kama nao watachukua kwa sehemu, lakini mmewekeza viwanda, hiyo gesi ambayo itabi supplied kwa wananchi manake itakuwa affordable. Utakuta kwamba mnanunua gesi kwa bei ndogo, maana ni ya kwenu, mmeiprocess, mmeleta kiwanda cha kwenu. Kwa hiyo unakuta kwamba maisha yako chini. Can you imagine sisi huko mtu akipata gari inakuwa ni ushuhuda, Mungu ametenda muujiza. Lakini huku mtu unashangaa tu anapewa gari. Yaani kuna vitu ambavyo sisi tunaona ni maendeleo, kwao huku ni lifestyle. Lakini sio kwamba wana rasilimali nyingi, ni kwa sababu tu kwamba serikali iliyopo madarakani inapambana kuhakikisha ni namna gani inaleta matokeo makubwa. Kitu ambacho nimejifunza kwa huu muda ambao nimekaa huku ni kwamba moja ya kitu ambacho wakoloni wetu wa sasa nchi hizi za Ulaya wanachokifanya ni kupambana kutupatia viongozi ambao hawana uzalendo au hawana upana wa kuendesha nchi. Huo ni mtaji wao wa kwanza. Maana kiongozi akiwa hana uzalendo kwa taifa lake au hana upana wa kuongoza nchi, atajikuta anaingia mikataba ambayo siku zote taifa lake litabaki kuwa ombaomba, wakati litakiwa wao ndo lisapoti. Kwa kweli nimejifunza mengi, na wakati mwingine unaumia kwa So najikuta kwamba kila ambacho tunaona kama wanatusaidia ni cha kwetu, ila kimetoka kwetu kwa njia ya mikataba isiyoeleweka, na sasa wanatuona kama sisi maskini na ombaomba, lakini kumbe sisi ndo matajiri ambao tulitakiwa tuwasaidie wao. Kwa hiyo nimejifunza sana, badala ya kuwekeza mikataba ni heri tutafute namna ambayo wao watakuja kuwekeza. Lakini sio tu kuwekeza. Ukiangalia hata tunapoenda darasani kujifunza na wazungu, unajikuta kwamba uelewa wao na wa kwetu, wakati mwingine unaona kama sisi tuna uelewa mpana kuliko hata wao. Kumbe maana yake badala ya kutafuta hata kwamba waje kuwekeza, ni heri mnaenda pia kusomesha watu, alafu wakija kuwekeza miradi inakuwa chini ya wazawa. Kingine ambacho nimejifunza, nchi hizi zinafundisha uzalendo kwa raia wao tangu wakiwa watoto. Anajua ya kwamba hili ni taifa langu, sina taifa lingine. Kwa anachokifanya anafanya sio kwa ajili yake tu, bali kwa ajili ya taifa lake. Uzalendo kwanza. Unaweza ukajifunza kwa China. Mchina popote anapoenda anataka iwakilishe nchi yake, mpaka kwenye lugha, mpaka kwenye mila, anataka aenzi taifa lake. Nini? Amefundishwa uzalendo wa nchi yake tangu akiwa mdogo. Sisi tunawafundisha watoto wetu uzalendo wa mataifa mengine. Unajikuta akifanya kitu fulani kama mzungu unamshangilia. Kwa anajikuta anakuwa akiwa anaona lifestyle ya mzungu ina thamani kuliko ya kwake. Ndio maana leo tunawaona watoto wa siku hizi na wazazi wetu tofauti kabisa. Wazazi wetu wamekulia kwenye malezi bora, mavazi mazuri, nidhamu, anaheshimu wakubwa. Lakini leo asilimia kama 50 ya maisha ya vijana ni lifestyle za watu wa Ulaya. Nini? Kwa sababu hatu value uzalendo, hatu value maisha yetu. Kuna mila ambazo ni mbovu ambazo hatutakiwi kuzihifadhi, kuzienzi, lakini kuna mambo ambayo yanabeba value yetu kama taifa ambayo tunapoyapoteza tunajikuta tuna raia lakini sio wazalendo. Ni sana tu kwamba una wakimbizi taifa zima. Kwa huyo mtu ambaye hana uzalendo, ukimkabidhi ofisi atajikuta kwamba yani hafanyi kitu kama kwa taifa lake, ila kama kwa yeye kama yeye. Okay. Nilipokuwa nasoma maandiko, kuna andiko hili lilinigusa sana, ambapo Luka, kitabu cha Luka sura ya 7, Luka sura ya 7 kuanzia mstari wa 4 hivi nitasoma. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Mstari wa 6, basi Yesu akaenda pamoja nao hata alipokuwa si mbali. Naomba nikomee hapo. Unaona, maandiko yanatufundisha pia kumbe kwa habari ya kupenda taifa, kulipenda taifa lako. Yesu alipoambiwa huyu mtu analipenda taifa la hawa Wayahudi mpaka amewajengea sinagogi, aliamua kukatisha msafara aliyokuwa nao, aliguswa, akaamua aende kwa ajili ya mfanyakazi wake kumponya. Kumbe nini? Hata Mungu anatambua kwa habari ya uzalendo, kwa habari ya kulipenda taifa lako, ambacho nchi za wenzetu wamefanikiwa kutumaliza Waafrika ni ile mentality ya utumwa. Walitupa uhuru lakini wakatuachia mentality ya utumwa. Hatuamini katika kufanya kwa juhudi zetu kwa ajili ya taifa letu. Wametuwekeza kwenye kutegemea. Kingine, Walichotuua kabisa ni kwenye elimu. Wao wanatupa end product education, lakini hawatupi ile education ambayo inaweza ikaprocess vitu vya kwetu na kutuletea maendeleo. Wanatupa elimu ambayo ni kama end product ambayo haiwezi kufunction kwenye taifa letu, haiwezi kufunction kulingana na taifa letu. Leo tutakuwa tunapambana na serikali, lakini unapambana na kiongozi labda rais anafanya hivi, lakini ni mfumo mzima ambao ulianza. Yaani tumejengwa kwenye mfumo huo. Haya, nimegusa sana na hili andiko ambalo huyu mtu alilipenda taifa lake. Je, sisi tunayapenda mataifa yetu? Waafrika, moja kitu kinatugharimu, raia wengi hawalelewi kwenye mazingira ya kupenda mataifa yao. Unakuta mtu anakuwa lakini mawazo yake anatamani kwenda Ulaya, anatamani kwenda Marekani. Kwa ile mentality ya kwamba natakiwa nilijenge taifa langu kwa ajili ya ndugu zangu, watoto wangu, wajukuu zangu, inakuwa haipo. Anajiwaza mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Na kuna andiko ambapo nilikuwa nalitafakari, lilinigusa sana na likanifundisha kitu. Kitabu cha Wakorintho, kitabu Wakorintho wa kwanza sura ile, Wakorintho wa kwanza sura ya 10, nitasoma. Inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Mstari wa 5. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Tutasoma hapa, ameelezea mambo ya kuabudu miungu, uasherati. Kuna kitu cha kujifunza sana. Waafrika tumejengewa mentality ya, nimeiita tamaa ya ndani, yaani ubinafsi. Ubinafsi unaanzia na kuwa na tamaa yako binafsi. Nini? Unakuta kiongozi akipewa nafasi, anachokiangalia ni maisha yake na watoto wake na marafiki zake. Maana unakuta hata ukoo hata unahangaika na wala hawana maisha. Kwa mentality yetu imeishia kwenye familia, mimi, familia yangu, marafiki zangu. Unakuta mtu amesaidia marafiki zake kuliko hata ndugu. Huo ni ubinafsi, tumejengewa umimi, tamaa ya ndani. Na moja ya kitu ambacho Mungu anachukia ni ule ubinafsi. Ndio maana kanisa la kwanza Mungu alilihudumia na nguvu zake kwa sababu hawakuwa na ubinafsi. Walifanya mambo kama shirika. Lakini leo unashangaa mtu ana gari, amekuja kanisani na ndani ya gari kuna siti kama mbili ziko empty, lakini akimaliza ibada huyo anaingia kwenye gari anaondoka. Yaani ndo proud yake. Lakini kipindi cha nyuma, kipindi ambapo kulikuwa na kweli ya Mungu, roho wa Mungu wa kweli, watu waliishi kama shirika, kila mmoja alimjali mwenzake. Na maandiko yanatuambia hivyo kwamba kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, kitabu cha Wafilipi. Lakini leo tumeingia kwenye mfumo wa maisha ya magharibi ambapo wana maisha ya umimi kwa bali ya wao wana maisha ya umimi kwa bali ya mahitaji ya mwilini, lakini pia wana uzalendo. Kwa Kwa hiyo sisi kuna vitu tunaviacha tunakuvipoteza. Kwa hiyo tamaa ya ndani. Mungu aliwahudumia hawa Waisraeli, aliwapa chakula, aliwatendea miujiza, lakini pamoja na kuwatendea hayo bado alikuwa hapendezwi nao. Kumbe Mungu anaweza akawa anakutumia, mfano wewe ni mtumishi wa Mungu, akawa anakutumia kwenye huduma na nini, ila bado hapendezwi na wewe kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya tamaa. Unaona, Mungu alikaa nao miaka mingi akiwa anafanya miujiza kwao, anawalisha bure, lakini bado alikuwa hapendezwi nao. Hili neno limenigusa sana. Maanake unaweza ukawa na Mungu anakuhudumia, unaona miujiza, lakini moyo wako kama wewe una umimi, ubinafsi, una maisha ya tamaa zako, Mungu hapendezwi nawe. Ndio maana huduma nyingi za watu zinakufa. Maisha mengi ya Ukristo, kumcha Mungu yanaharibika. Kwa sababu gani? Hatuishi kwa ajili ya wengine, tunaishi kwa ajili yetu. Tunajifikiria sisi kwanza. Nini tufanye kama taifa ili tutoke? Cha kwanza kabisa, tufikiri, cha kwanza kabisa ni kujenga utu wa raia kuanzia akiwa mdogo. Alipende taifa lake, aone taifa lake ni tajiri kuliko mataifa mengine, ajione ya kwamba yeye ni mjenzi, anatakiwa kulijenga taifa lake. Yaani ile mentality ianze kabla akiwa mtoto. Jambo la pili, nilikuwa nafuatilia historia ya Marekani. Marekani ilianza kupata nguvu kama taifa kuanzia mwaka 1800 kama 64 hivi, baada ya vita yao ya ndani kama sikosei. Lakini ukiangalia kuna neno watu tunaliona kwenye hela zao imeandikwa "In God we trust", kwamba katika Mungu tunaamini au tunatumaini. Wengi wameanza kulibadilisha siku hizi hilo neno kwamba hiyo gold, in God inamaanisha gold, oil and diamond, lakini sivyo. Ukifuatilia ni kwamba walimtegemea Mungu katika hivyo vita, na hiyo ikawa kama kauli mbiu ya taifa, na ikawa officially mwaka 1956 na mwaka 1957 wakaiweka mpaka kwenye pesa zao. Manake waliliongoza taifa lakini wakimtegemea Mungu, na Mungu akaanza kuwainua kuwainua mpaka inapofika 1991 Marekani ikawa ni taifa la kwanza duniani lenye nguvu. Waafrika wengi mnafahamu, moja wa misionari wengi walioleta Injili ni wa Marekani. Marekani mpaka serikali yake ilikuwa ina sapoti wa misionari kwa njia mbalimbali kupitia mashirika na nini nini. Walijitoa pia, walimtanguliza Mungu. Kwa kama taifa la Tanzania lazima tujifunze kwamba dunia haijajiumba, kuna Mungu aliyeiumba. Kadri unavyomvalue Mungu ndivyo anavyokuvalue na wewe. Kadri unavyompandisha Mungu, unapomtanguliza Mungu mbele, naye anakutanguliza mbele kati ya wengi, anakutoa nyuma na kuweka mbele. Kwa hiyo taifa letu kama la Tanzania, kuna mambo mengi ambayo tunaruhusu yaingie kama ushoga, na tunayaona tu kwa sababu tunaogopa tutawakosea, lakini wao sio Mungu. Kumbe tunapomtunza Mungu na kumheshimu Mungu na kumtanguliza Mungu, tunafungua mlango wa Mungu kutuinua, Mungu kutupa viongozi wazalendo. Kwa hiyo tuanze na huo kujenga mentality ya uzalendo kwa raia kuanzia akiwa watoto. Jambo la pili, hiyo kwenye uzalendo ya jambo la pili, tuwekeze maadili ya kimungu kwa uzao wetu, watoto ambao watamcha Mungu, watoto ambao watakuwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yao. Leo unashangaa miziki ya kina Diamond ambayo inaimba matusi ndo ambayo imekuwa maarufu mpaka kwa watoto. Unategemea utakuja Kupata mtoto gani? Utakuja kupata raia gani ambaye ndani yake amechafuliwa, roho ya uovu imeingia tangu akiwa mtoto. Haya, leo mtoto anafundishwa kukaa uchi sio jambo la ajabu. Hebu niambie, kujiuza itakuwa ni pesa ngapi? Maana maisha ya uchi, maisha ya ukahaba kahaba amezoea, hashangai kumuona mtu akiwa uchi. Kwa lazima tumtangulize Mungu mpaka kwenye maadili yetu. Leo China inaendelea kupanda juu kiuchumi kwa sababu ingawa maadili yao sio ya Mungu ambaye tunamwamini sisi, lakini wameheshimu maadili yao na wanalea raia wao kwenye hayo maadili. Leo sisi tunaruhusu kila kitu tu tunakipokea, unategemea hapo utakuwa na taifa. Na hawa wazungu wao huwa hawana haraka na mambo yao, wana mikakati yao. Na moja ya kitu ambacho wenzetu wanacho, Mungu awasaidie, ni ubaguzi wa rangi. Yaani kukuta mtu hana ubaguzi wa rangi mzungu ni yule aliyeokoka kweli kweli. Lakini siku zote wanatuona Waafrika sisi kama sio kitu, kama nyani. Kwa usitegemee mtu ambaye hakuoni thamani yako atakuhurumia haki zako na mali zako. Urafiki wake unakuwa ni wa kugushi, maana yupo kimasilahi. Kwa lazima tuone ya kwamba wakutujengea taifa letu ni sisi wenyewe. Lakini pia kuna kitu ambacho nimejifunza kwa Daudi. Daudi alitiwa mafuta awe mfalme, lakini Mungu hakumwondoa Sauli, alimwacha. Lakini Daudi hakutumia haraka kuingia kwenye ufalme, bali alimuacha Mungu. Nijifunza hapo ya kwamba kabla Mungu hajakuchagua, maandiko ukisoma Samueli wa kwanza sura 16, Mungu alisema kwamba nimejipatia mfalme. Kumbe Mungu kabla hajakuweka kwenye nafasi fulani anakuwa amepima moyo wako. Moyo wako anakuwa ameupima. Kwa kama taifa lazima mioyo yetu iwe miadilifu kwa Mungu. Maana wale mliokuwa mnaangalia picha za, niliangalia kipindi cha zamani sana 2004, picha za kina Arnold Schwarzenegger, zile sijui Predator. Naona lilikuwa likiumbe ambalo lina sensi za haraka sana, kabla hujafanya kitu linahisi. Sasa mchukulie Mungu kama hivyo kwamba ni kiumbe wa ajabu ambaye kabla hujafanya kitu anakuwa ameshakujua. Ndivyo ambavyo Mungu, ili Mungu akuchague akuweke mahali fulani, lazima moyo wako. Ukisoma hapo kwenye Samueli wa kwanza 16 mistari inayoendelea anasema, mimi wanadamu wanaangalia sura, bali mimi naangalia moyo. Kweli Mungu alikuwa ameangalia moyo kwa Daudi. Can you imagine mtu ambaye anakutafuta akuue, alafu Mungu anakupa nafasi unakutana naye amesinzia, badala ya kwamba umuue uwe mfalme kwa sababu tayari ulishatiwa mafuta uwe mfalme, unamuacha. Huo ni moyo. Haya, Sauli anakufa. Daudi anamuombolezea Sauli, hafurahi. Mtu aliyeleta taarifa za kwamba Sauli amekufa alimuua. Can you imagine adui yako amekufa, alafu anayefurahia kufa kwa adui yako unampa adhabu. Leo watu wengi dua zao wanaombea Rais Samia Suluhu afe. Na kuna kitu ambacho kuna mtu nilimjibu ya kwamba Daudi pamoja na kwamba alijua ya kwamba Mungu amemkataa Sauli asiwe mfalme, bado aliendelea kumuita mfalme. Hakutaka afanye mapinduzi au amkatae wakati Mungu hajamuondoa. Kadhalika kama mfano mimi habari ya Rais Samia ameingia madarakani bila haki ni sawa, naifahamu hiyo. Lakini kabla hajaingia manake Mungu ameruhusu. Kwa hiyo mimi kama Daudi ambavyo hakumkataa Sauli, kadhalika na mimi nitaendelea kumuita hivyo mpaka kwa wakati wa Bwana ambao atamuondoa.
Nini? Moyo wako ambapo unakuwa hauna muda wa kushindana na mtu kama adui, hata kama anakufanyia mabaya, Mungu anakuinua juu. Mnakumbuka Sulemani alipopewa nafasi ya kuomba lolote kwa Mungu, akaomba hekima. Mungu akashangaa, Mungu akamsifu akasema, hata hukujitakia utajiri au kuomba roho za adui zako. Unaona? Kumbe hata kama umeomba roho ya adui yako, adui yako afe na akafa, usijisifu kwamba mimi na maombi makali. Maana Mungu anaweza akakujibu, lakini kwenye hayo majibu ukapata adhabu. Mnakumbuka Israeli walipotamani nyama wakaomba nyama, Mungu akasema okay. Tena walikuwa wameomba yamkini nyama ya siku moja, Mungu akasema nitawapa nyama ya miezi mitatu. Lakini nini kilitokea? Baada ya kupewa nyama, hasira ya Mungu ikawaka juu yao, ukatokea moto ukaanza kuwateketeza. Kumbe Mungu anaweza akakupa ulichoomba, ila kama ni kinyume, ni kwa tamaa zako, hicho ulichokiomba bado kinaweza kukugharimu. Ndio maana kuna watu wamepambana kupata madaraka, lakini hao madaraka hivyo viti vimekuwa vya moto. Nini? Ni kweli Mungu alikupa, alikuruhusu, lakini ilikuwa kwa tamaa. Okay. Nihitimishe kwa kusema hivi. Nini tufanye kama taifa la Tanzania, lakini kama Afrika, ili tutoke kwenye huu ukoloni wa leo? Kwa sababu inauma pale ambapo mfano wazazi wetu wanakosa mpaka 1,000, wazazi wetu vijijini wanakosa mpaka 5,000 ya kununua mbegu. Unapambana kuwatafutia ukiwa mjini, wakati tuko kwenye nchi ambayo ni tajiri duniani. Tuitakiwa barabara za lami mpaka kwa wazazi wetu, tuitakiwa wazazi wetu wawe wanamiliki gari. Simaanisha kwamba nini, lakini kumbuka umaskini na utajiri wote unaweza ukatumiwa na shetani. Kwa hiyo maisha magumu sio kipimo cha Ukristo. Maana pia kumbuka iko hivi, ili tuwahubiri hawa wazungu injili ya kweli, lazima wasitutawale kifedha. Leo unashangaa mtu umepewa nafasi ya kuhubiri, lakini unahubiri tu kwa chini, kwa sababu wao ndo wanaokusapoti pesa ya injili, lakini wanaoyafanya sivyo. Lakini ukiwa na uchumi wako unaweza ukajipeleka popote na ukatengeneza, ukatangaza habari njema. Kwa hiyo hili jambo la uchumi wa Tanzania na wa Afrika nzima ni wa kiroho zaidi, kwa ajili ya Mungu kuleta mapinduzi kwenye dunia hii. Hitimisho langu ni nini? Naomba nikomee hapa, alafu nitakuja kuleta ujumbe mwingine, hata kama najua huko ni tarehe 9 tayari mwezi wa 12 2025, huko bado ni tarehe 8, lakini nitaleta ujumbe mwingine ambao nini tufanye kama taifa. Nimegusia haya baadhi, lakini kuna lingine ambao nitagusia ambao litahusisha pia ushuhuda, maana nimeona nimetumia dakika nyingi. Ya dakika 28. Kwa nitaleta ushuhuda huu ambao kuna kitu cha kujifunza. Kwa hiyo tuendelee kuombea taifa, lakini kitu ambacho nihitimishe kwamba tunajifunza kitu kizuri sana kwa Daudi. Daudi hakupambana na Sauli ili amuondoe. Yeye alibaki kumpendeza Mungu. Tanzania tumejifunza mengi kupitia uchaguzi huu wa tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Huu ni leo, ambapo huko leo ni tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025. Uwe ni mwanzo, ni siku ya kwanza ya kuombea uchaguzi wa mwaka 2030. Tunaanza kumwambia Mungu mapema. Hatumlazimishi Mungu. Mimi kwa upande wangu kama mtumishi wa Mungu na kama kanisa, hatulazimishi kumwondoa Rais Samia madarakani kisa kuna uchaguzi haukuwa halali. Mungu akipendeza kumwondoa anamwondoa, lakini maandiko yanatukumbusha vita vyetu sisi juu ya damu na nyama. Maana yake kama maombi yetu yanapelekea Mungu amwondoe ni sawa.
Kama maombi yetu yanapelekea kumpa hekima ya kuliongoza taifa ni sawa, hilo tunaliacha mikononi mwa Mungu, lakini sisi tukumbuke tunawakilisha sura ya Mungu. Mungu, hicho ndo gharama, kwamba unaposhughulikia jambo lolote, Mungu anataka usiharibu nembo yake, usiharibu brandi yake, umuwakilishe Mungu kama alivyo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hufanyi sio kwa sababu hutaki, bali kwa sababu unayemwakilisha hayuko hivyo. Mfano, mtu akiwa ametumwa na rais hasemi maneno yake, anasema maneno ambayo rais amemwagiza. Na sisi kama kanisa, Mungu ametuambia sisi ni nuru ya ulimwengu. Maanake tukienda tunamulika kwa ule mwanga ambao unamwakilisha Mungu, sio kwa mwanga wetu wenyewe. Mungu awabariki. Nitaleta ujumbe mwingine kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya kanisa. Kuna mengi ya kujifunza kwa wakati huu. Huu ni wakati wa kusoma Biblia kuliko mwanzo, maana kuna hekima nyingi sana. Yanayotokea mengi kwenye taifa la Tanzania sasa hivi, mengi yako kwenye Biblia. Ukichukua sura ya taifa la Israeli, ukichukua Agano Jipya, unajifunza mengi mno. Yaani leo matukio yanayotokea Tanzania, ukisoma Biblia ukalileti, utajifunza mengi mno. Mfano kwa habari ya mitume walipokatazwa wasihubiri, Petro akasema, je, ni halali kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu? Maana yake Mungu inatufundisha kwamba sisi tumetumwa na Mungu, hatupaswi kuwasikiliza watu watupangie cha kuongea. Ni heri maisha yetu yawe hatarini, lakini tunamwakilisha Mungu. Ni heri maisha yetu yawe hatarini, tumwachie Mungu atutetee kuliko kupangiwa nini cha kusema. Paulo alisema kwamba kila tunapoenda tumekuwa kama tamasha, tumekuwa kama watu wa kuuawa. Ni sawa, ni heri uwe mtu wa kuuawa, lakini hauzuiwi cha kusema kutoka kwa Mungu. Mungu awabariki. Naomba nihitimishe kwa maombi. Baba, ninakushukuru mno kwa sababu wewe unaishi. Mungu, ni wakati ambapo Bwana unahitaji kuleta mabadiliko Afrika. Tupe hekima. Tazama, ulimwengu umetumia hila nyingi kutufunga. Wametumia kwa habari ya kutafuta namna kupata viongozi ambao sio wazalendo. Mungu, tunaona kwenye mataifa mengine kama Afrika Magharibi namna ambavyo mataifa yalikuwa chini ya wakoloni kupitia viongozi, na hata kwenye mataifa yetu haya Bwana yapo. Lakini pia mataifa yanatengeneza kuua uzalendo wa kitaifa ili tutamani nchi zao. Kwa tukue tukiwa hatuna hamu ya kujenga nchi zetu, bali tutamani nchi zao. Mungu tusaidie, tuondoe kwenye huu utumwa ambao tumewekewa kwenye fahamu na fikira zetu, ili tuwe huru. Tunashindwa kuifanya kazi yako kwa sababu ya utumwa mwingi na umaskini mwingi. Mungu, endelea kulisaidia taifa la Tanzania na Afrika nzima, maana Afrika ikisimama, dunia pia itakombolewa kwa kujua wewe. Maana wao wamechukua fedha, hawajakuchukua wewe. Maadili yao ni mabovu, ila hatuna cha kuhubiri kwa sababu wanatuona sisi ni ombaomba. Mungu uliye hai, tusipotegemea pesa zao kupeleka Injili, kuna namna Bwana Mungu wetu uliye hai, mioyo yetu itakuwa na ushindi. Israeli walipokuwa naenda kuimiliki nchi ya Kanaani, walijiona kama mapanzi. Kuna namna ambavyo Bwana tumeshindwa kufikisha ujumbe kwa dunia kwa sababu mbele yao tunaonekana kama mapanzi. Mungu, ni wakati tusaidie. Huyu mtu ambaye alilipenda taifa lake uliguswa. Mungu, tusaidie kwa watu ambao tunalipenda taifa, tunapenda mataifa yetu, tunapenda uzalendo. Na ujumbe huu Mungu nauombea uwafikie watu mbalimbali, viongozi wa serikali, viongozi wa dini. Mungu, utusaidie kuona utu wa mtu una thamani. Tusione kama utu wa mtu ni kama kuku. Tusaidie kuwa na uzalendo na utu ndani yetu. Roho ya shetani ambayo imeingia mioyoni mwetu, Bwana Mungu, naomba utuondolee. Ninaomba rehema na toba kwa ajili ya serikali, viongozi wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa sababu ya mambo mbalimbali. Mungu uwasamehe. Naomba rehema na toba kwa kila kiongozi, Rais Samia, Mstaafu Kikwete, watumishi mbalimbali wa Mungu na kila raia. Mungu utusamehe. Baba, hakuna ambaye anaweza akajihesabu ni mwenye haki mno. Ni kama yule mwanamke ambaye alikuwa mzinzi ameletwa kwako, uliwaambia ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Tumekosea sote kama taifa mbele za macho yako Mungu. Sisi tunaweza tukajiona tuko sawa, tuko sahihi, lakini machoni pako Bwana tumekosea wote. Mungu tusamehe. Na sasa naomba neema yako ikae nasi kwa jina la Yesu, amen. Mungu abariki watu wa Mungu. Tutakutana tena baadaye. Amen.